Katika makambi yote Tanzania nzima, duniani kote, moto ni kwenda na familia. Duniani kote moto ni I will go, nitakwenda. Sasa tukaichukua sisi katika makambi ya mwaka huu katika Tanzania, union zote mbili, nitakwenda na familia yangu. Tunashughulika na mpango wa kwenda na familia. Na baadhi ya union nyingine zote duniani kanisa linasisitiza habari ya kwenda na familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda na familia, huo ndio mpango. Maana kama Mungu ametuzawadia familia, tunatamani twende wote mbinguni tuweze kuokolewa wote. Huo ndio mpango. Sasa ndio maana tumeimba huu wimbo, panapo pendo. Upendo ukitawala ndani ya familia, hilo la kwenda pamoja na familia zetu litawezekana. Lakini upendo ukiwa haupo ndani ya familia halitawezekana. Na niliwaeleza kwamba familia, kuna familia aina mbili katika muktadha huu. Kuna familia zile ndogo ndogo ndani huko katika nyumba zetu huko, lakini kuna familia hii kubwa ya kanisa. Zote hizi tunatakiwa tunaenda na familia zetu hizo ndogo ndogo, lakini tunakwenda kama familia kubwa, kama kanisa. Tunatamani kila aliyemwamini Yesu aende wapi? Ndio mpango. Na sisi ni wanafamilia hii kubwa ya kanisa, tunapaswa kulindana. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa Mungu, tulindane, tutegemezane, tutiane nguvu, sio kuumana na kuanza kumalizana. Hapana. Sasa tunaanza na maombi ya kuombeana kwa staili hiyo. Tuangalie mfano wa neno la Bwana hapa kidogo. Tunasoma katika Matendo ya Mitume sura ya 12. Nitasoma haraka, msomaji subiri, utasoma, nitakuruhusu, lakini hapa nitaenda haraka kwa sababu ya muda pia. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona kuwa imewapendeza Wayahudi, aliendelea na kumshika Petro pia. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Familia ikamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Petro. Familia ikiomba, kuna jambo tu litatokea. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka mahali fulani, ni hapa hapa. Hey, hapa hapa kulitokea jambo. Kanisa liliomba, walokole wakasambaratika. Wakawa wanasumbua sana, piga kelele sana kanisa la Kibondo pale. Ninakumbuka hiyo story. Wapiga kelele sana, tumekuja kwenye maombi tunamwabudu Mungu, kelele nyingi hapo. Walisambaratika, wengine wakaenda mlimani, wengine wakaenda wapi, wakatawanyika wenyewe. Kwa sababu Mungu hachezewi. Watu wake wakiamua kuomba kwa ajili ya jambo lolote, kama ni mapenzi ya Mungu linafanyika. Walipomwomba Mungu, hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakalilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwangukia mikononi, ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Anafika tu kwenye ligeti, minyororo yameshika milango, yanaachia yenyewe. Malaika anaongoza na Petro anamfuata, wanatoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Wakatoka. Kanisa limefanyaje? Limeomba. Tunapoomba kwa ajili ya wanakanisa wenzetu hapa kanisani, tunapoomba kwenye familia zetu kwa ajili ya mwanafamilia fulani, Mungu anasikia. Kwa hiyo leo maalum kabisa tunaombea familia, wanafamilia ndani ya familia tuombeane.
Una mwanafamilia fulani ambaye anahitaji maombi, kwa kweli tushikamane, tusaidiane, taja jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa imani, Bwana atasikia. Na kuna mshiriki mwenzetu ndani ya kanisa ambaye analegalega, kuna mambo fulani hajakaa vizuri, taja jina lake, mwombee. Mungu anasikia. Tuombeane. Bwana Yesu asifiwe. Tuombeane. Mungu aliyesikia wakati wa kanisa la awali ni Mungu anayesikia wakati wa kanisa la mwisho. Ni Mungu huyo huyo. Kwa hivyo ninaomba hebu tukae mkao wa maombi, tuweze kuomba. Tupate dakika nne tuombe, halafu baada ya hizo tutaendelea.